Hussein Issa Kaitaba, mlinzi wa zamani wa timu ya mkoa wa Kagera Royal Eagles, Barimi FC na RTC Kagera, zote za mkoani Kagera. Alikuwa ni fahari ya wana Kagera. Amezaliwa mwaka 1961 mjini Bukoba na alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tumaini iliyopo mjini Bukoba. Tangu akiwa shule ya msingi, ni dhahiri kwamba alionekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya shule aliyosoma. Kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 80 alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Bukoba, na kuanzia hapo nyota yake ilifunguka katika soka la ushindani kama mwenyewe anavyotusimulia.
Na Mungu akanijalia nikachaguliwa katika timu ya Combine ilikuwa inaitwa Buikano, ikiwa ni muunganiko wa shule za Bukoba, Ihungo, Kahororo, Nyakato na Umumwani. Kwa hiyo nikawa nacheza kama midfield, kama beki. Mwaka uliofuata nikiwa form 3 nikachaguliwa kwenye timu ya mkoa wa Ziwa Magharibi, wakati tulikuwa bado inaitwa mkoa wa Ziwa Magharibi, ambapo mashindano ya Taifa Cup yalifanyika Mwanza. Kwa hiyo nilipofika kidato cha 4, bahati nzuri kuna mashirika ya umma hapa, kuna RTC, wakati huo bado inaitwa STC, State Trading Company. Kulikuwa kuna TANESCO, mamlaka ya kahawa ikiwa na timu ya Balimi, kulikuwa kuna timu ya kilimo Maruku. Kwa hiyo wakawa wanahitaji wachezaji kutoka kwenye hiyo combine ya shule za sekondari. Kwa hiyo wakawa wanagombania wachezaji. Kwa hiyo ndio mimi nilichukuliwa nikaletwa mamlaka ya kahawa na wachezaji, baadhi ya wachezaji wengi karibia, tukajiunga na timu ya Balimi. Wakati huo sisi tulikuwa si kama sasa hivi. Sisi tulikuwa tunategemea sana ajira. Na bahati nzuri timu za hapa zilikuwa zinaajiri. Kwa kuna mashirika ya umma. Unakuta kama RTC wachezaji walikuwa wameajiriwa. Balimi wote wameajiriwa mamlaka ya kahawa. Kuna timu kama polisi wako polisi. Kilimo wana nani yao wameajiriwa. Kuna timu kama kurugenzi ilikuwa hapa. Ilikuwa ni wachezaji wa kutoka halmashauri ya mji na wa mkoani. Kwa hiyo watu walikuwa wanajenga ajira kwanza. Kwa hiyo ilikuwa timu imeajiriwa, tulikuwa tunawekwa kambini vizuri. Alafu ilikuwa nakuta kwa sababu wakati ule ilikuwa sisi nakumbuka tunafanya mazoezi Januari hadi Januari kila siku. Ukiondoa labda Jumamosi na Jumapili. Kwa sababu tulikuwa na mashindano mengi. Kila unakuta kombe la Mapinduzi tumo, Uhuru tumo, Mei Mosi mmo, mechi za kirafiki. Kwa hiyo unakuja kila wiki unakuta au baada ya wiki moja mbili lazima kutakuwa na mechi fulani na fulani, fulani na fulani. Kwa hiyo nilikuta timu ambayo ilikuwa ni nzuri na ilikuwa imepanda daraja. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo tukiunganisha na wachezaji wa hapa tukajikuta imekuwa timu ni nzuri zaidi. RTC Kagera ilipanda daraja mwaka 85. Safari yake ilianzia hapa mkoani. Wakati huo ilikuwa inacheza kwanza ligi ya mkoa. Baada ya ligi ya mkoa nafikiri alitoka hapa bingwa, ilikuwa mshindi wa kwanza na wa pili. Alitoka ni Balimi nafikiri. Na mimi nikiwa bado niko Balimi sasa mwaka 84. Tukaenda kwenye mashindano ya kanda yakafanyika Musoma. Baada ya Balimi ilitoka mshindi wa kwanza, RTC kama mshindi wa pili. Yakapangwa, inakuja ligi ya ilikuwa inaitwa ligi ndogo ya vituo sasa. Balimi kama mpango wa kituo cha Tanga, RTC mpanga kituo cha Dodoma. Sasa RTC kutoka kituo cha Dodoma ndiye alipanda akiwa mshindi. Ilikuwa timu moja inatoka kituo hiki, timu nyingine inatoka kituo hiki. RTC alipanda akiwa Dodoma. Huku Tanga Balimi akawa amelingana kwa point na magoli na Coastal Union. Kwa hiyo ikabidi mechi irudiwe ili mshindi ndiye aweze kupanda kwa sababu alingana. Ndio mechi ipo rudiwa, Balimi akawa amefunga goli moja. Kwa hiyo Balimi ikabaki hapo kule, ikarudi mkoani, RTC ndio ikapanda daraja mwaka 84 mwishoni. Ikiwa imepata goli za dakika za mwisho ikifungwa na huyo Zungu.
RTC Kagera ilikuwa inaundwa na nyota wengi waliotoa ushindani wa hali ya juu.
RTC Kagera nakumbuka ilikuwa golikipa tulikuwa naye Kicho Chilemba, namba 2 Mavumbi Omari, namba 3 Saidi Mshamu, namba 4 mimi, namba 5 Elias Robert, namba 6 ilikuwa Marehemu Isa Athmani, huyo akatoka kwenda Yanga, 7 Abdul Suleiman Kachupa, namba 8 Mshindo Madega, namba 9 alikuwa anaitwa bwana anaitwa Atanas Michael. Namba afu kwa mwingine anacheza anaitwa Zuberi Hamisi, tunamwita Mzungu. Namba 10 Zahoro Sabu, Nambari 11 ni Mwakioma, Charles Mwakioma. Ndio kikosi cha kwanza. Wakati huo tunabakiza makundi kwa tuna mbunge wetu Venance Moto tulikuwa tunacheza naye hapa.
Kikosi hicho kilikuwa chini ya Mansur Maglam, mtaalam bora wa ufundi kuwahi kutokea hapa nchini.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa timu alikuwa anataka anakuchezesha kutoka na mfumo anao utaka yeye siku hiyo, kwa sababu na alivyofundisha. Kwa unaweza kujikuta wewe unacheza kama unapangwa namba 8 lakini wewe ni namba 4. Kwa hiyo unakuja hapa nyuma kusaidia, afu unakwenda kupeleka mashambulizi mbele. Kwa hiyo hapo nigundua kwamba nina overlap sana. Kuna kipindi napanga namba 6, namba 8, namba 10, lakini kwa kuniambia pia kutoka golini unapokwenda kule ukatoa mto, mimi na nje nisimame katikati kwa ajili ya kuja kusaidia wenzangu, kwa sababu nilikuwa nina stamina, nilikuwa naweza kupanda na kushuka. Na kwa hiyo nimecheza sana namba 4, namba 6, namba 8, namba 10 na namba 2. Lakini sana sana ilikuwa 4 na 6 na 2 sana sana.
RTC Kagera ilikuwa ni miongoni mwa timu iliyotoa ushindani kwa vigogo vya kabumbu hapa nchini, hususan timu ya Simba.
Mechi ambayo sitaisahau ni RTC Kagera na Simba. Nakumbuka siku hiyo ndio akina Zamani Mogera hao, akina marehemu Kiweru Musa ndugu yake na huyu kocha wa nani, golikipa alikuwa nafikiri nani William Kandawile, wakina Ramadhani Reni. Ilikuwa ni timu nzuri sana. Sasa matokeo yake ni kwamba wakati wameingia hapa mjini, tulikuwa sisi tunacheza na timu kubwa sana kwa jina. Unasikia bwana? Kwa hiyo tukawa tumepania na wakazunguka mjini na walikuwa wanatudharau kwamba timu gani. Nakumbuka tunakaguliwa, tulikuwa wanatuuliza, "Nyie mmewahi kupanda ndege nyie? Nyie sana sana ni meli tu. Nyie mtawezaje? Sisi tunapanda ndege, nyie mtatuwezaje?" Nakumbuka kitu. Hata uwanjani nafikiri Ramadhani Reni tulikuwa tunazozana zozana sana. Kwa sababu alikuwa aamini kama anaweza kupata. Alikuwa aamini kama kwenye timu yetu kwa kuna wachezaji wazuri kama yeye. Kwa hiyo sisi tuliamua kutulia. Kama tucheze mpira. Na tuliwaambia sasa tunacheza mpira. Pandeni ndege, mteremke kwenye ndege, sasa mko tuko uwanjani. Kweli Simba nakumbuka bahati mbaya ile kipindi cha kwanza. Alikuja akachukua mpira Zamoni Mogera. Katika kwenda pembeni, katika kutaka kutoa mpira nilidondoka nikavunjika kidole hiki. Lakini bado nilifungwa kidole hiki, nikaamua kuendelea mpaka mwisho. Hadi dakika ya mwisho Simba tuliwafunga goli 3-1, na mimi nikiwa nimefunga goli la nafikiri la pili.
Uimara wa RTC Kagera ndio uliokuwa nguzo kubwa kwa timu ya mkoa wa Kagera, Rweru Eagles, katika mashindano ya kombe la taifa, Taifa Cup.
Kwa hiyo walikuwa ni wachezaji wenye vipaji. Sasa ule muunganiko ulipokuja kuunganikana, ikakuta ni wachezaji wengi walikuwa na vipaji. Alafu timu wakati huo timu ya RTC ndio ilikuwa imemaliza mashindano ya ligi kuu. Ikakuta na hawa wametoka kwenye mashindano yao ya timu za wilaya huku. Kwa hiyo muunganiko kuta timu ina nguvu, na tulipambana na timu ambazo kweli zilikuwa zina nguvu, kwa sababu nafikiri tulianza na Tabora na Shinyanga. Tukawaondoa Shinyanga. Wakaja Tabora tukawaondoa, wakaja Tanga tukawaondoa, wakaja Mwanza. Wakina Mwanza ndio inaingia, wakina Hussein Masha ndio wanainukia, wakina nani huyo wa Simba, center half wa Simba ilikuwa Simba. Masatu, George Masatu. Timu ya Mwanza ilikuwa ni nzuri sana sana, na ilikuwa imechukua ubingwa mwaka wa nyuma yake. Na wote walikuwa wanatokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wao walikuja kwa ndege, sisi tulikuwa tunatembea kwa treni. Kwa hiyo hata wamekuja uwanjani siku hiyo, kesho yake mechi, wao wanaingia wanatuonesha nini? Tiketi za ndege kwamba wao ni watu wa Lakini sisi tukawaambia hapana, wakati huo timu yetu ilikuwa ni nzuri kwa kweli. Mwanzo tulimfunga goli 3. Na mtu ambaye alikuwa nyota wa mchezo huo ni Sanif Lazaro ambaye tulikuwa tumemtoa wilayani huko. Na ndiye alionekana pale Sanif, na ndiye akawa amechukuliwa na timu moja ya RTC Kigoma wakati imekuwa ligi daraja la kwanza, na ndio Yanga wakaja kumtoa kumleta Yanga.
Ni miongoni mwa wachezaji wachache mkoani Kagera waliobahatika kwenda kusakata kabumbu nje ya taifa hili. Alikwenda kujiunga na timu ya AFC Leopards ya nchini Kenya, na huko alikutana na changamoto kadhaa.
Changamoto ilikuwa ni kubwa, kwa sababu nimekuta FC Leopards ilikuwa na wachezaji wengi sana kwa timu ya taifa, wakina Weche, wakina Weke, wakina Sunguti, wakina golikipa wetu kwa John Bosolo, wakina JJ Masiga ndio walikuwa wanaondoka. Lakini namshukuru sana yule Daktari JJ Masiga, alinipa sana moyo, kwa sababu kule kulikuwa kuna kitu kama ukabila. Na ile timu ilikuwa ni ya Waluhya.
Kulikuwa na wachezaji wengine wa Mombasa wa huku. Sasa nikakuta kulikuwa mchezaji nani na namba 7 wa timu ya alikuwa ametoka Yanga na Sure Boy. Yeye alikuja akapata matatizo pale, akawa ameondoka. Sasa wakategemea kwamba Watanzania ni watu wote tuko sawa, tuna matatizo. Kwa hiyo nilipata pale changamoto fulani kwa kama kile kitu kama ukabila, kwamba hawezi kucheza huyu, lazima acheze mmoja. Lakini JJ Masiga alinisaidia sana. Alikuwa ndio captain wa hiyo timu. Alinisaidia sana na kocha na captain ya timu ya taifa wakati huo alikuwa ni Weche, Mike Weche. Kwa sababu alikuwa anacheza namba 5, mimi nacheza namba 4. Kwa hiyo alikuwa ananipa moyo sana mpaka ikafikia hatua ile kitu hata kwa mashabiki wakaiondoa, kwa hiyo ilikuwa anapata namba kirahisi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo kule ni kwamba kulikuwa kuna kitu kama